Mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Discover Your Purpose and Destiny, napenda kuchukua fursa hii kukukaribisha wewe katika kipindi chetu cha leo. Kama unavyofahamu kwamba vipindi vyetu ni kwa ajili ya kukuwezesha wewe kuweza kutambua ndoto ambayo Mungu Mwenyezi ameweka ndani yako na wewe uweze kutimiza malengo yako na uwepo wako hapa duniani. Daima huwa nasema kwamba uwepo wako sio ajali ya kibiolojia. Uwepo wako ni kwa sababu Mungu mwenyewe ametaka wewe uwepo ili uweze kutekeleza ama kutimiza jambo fulani hapa duniani. Kwa hiyo katika vipindi vyetu ambavyo tunakupa wewe maarifa, tunakupa wewe ujuzi na tunakupa wewe mbinu na mikakati mbalimbali ya kufanya wewe kuweza kuwa ni kiongozi bora kibiashara. Pia tunazingatia mambo, kuangazia mambo ya biashara, lakini pia tunaangalia masuala ya familia. Na leo hii tunaingia kwenye kipindi cha familia. Daima kumbuka kwamba hakuna kitu chochote ambacho tunaweza tukakifanya vizuri kama mambo yetu ama kama katika familia hatujajiandaa ama kuandaliwa vizuri. Kwa hiyo familia tunakiangalia kama ni taasisi ambayo ndani yake inatusaidia kwanza kuwaleta watu duniani, lakini pili ni taasisi ambayo watu wanatengenezwa, watu wanafundwa, watu wanaimarishwa kuweza kuwa ni binadamu imara mahiri ambao wanaweza kumudu maisha yao katika mambo mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo leo tunaendelea na series yetu ya masuala ya familia, na leo nataka uwe pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kuna mambo muhimu sana tunaenda kuyazungumza. Na leo hii tunaenda kuangazia nguzo tano ambazo zinafanya familia kuweza kuwa imara. Nguzo tano za familia imara. Sasa nguzo ya kwanza ya familia ama ya maadili ya familia, tuseme kwa ujumla kwamba maadili ya familia ni swala zima la heshima, swala la heshima. Wewe unajua kwamba baba na mama kama hawaheshimiani, maana yake ni kwamba familia inazorota. Baba, mama na watoto wasipoheshimiana, maana yake familia inazorota. Familia inashindwa kupiga hatua. Kwa hiyo swala zima la heshima linaleta thamani ya kila mmoja katika familia. Mathalan, kwa mfano tutasema kwamba kila mmoja anaheshimiwa kwa sababu pia ya majukumu aliyokuwa nayo. Kwa mfano tumekuwa tunasema au nakwambia kwamba baba ni head of the family, baba ndiye kiongozi mkuu wa familia. Kwa hiyo baba huyu jukumu lake ni kuiongoza familia yake, ama jukumu lake ni kuhakikisha kwamba ndoto za mtu mmoja mmoja, za mwanafamilia mmoja mmoja, ama ndoto za pamoja za familia zinaweza kufikiwa. Kwa hiyo kiongozi huyu wa familia ambaye ni baba, kimsingi anaheshimiwa na kuona thamani yake kama kiongozi katika familia. Hali kadhalika mama huyu mlezi wa watoto, mwenye upendo, mwenye unyenyekevu, anayejituma na kujitolea kwa ajili ya watoto wake na kusaidiana na baba katika kuongoza masuala yote ya familia. Mama huyu anapata heshima kubwa kwa sababu ya uwajibikaji wake au kwa sababu ya majukumu yake aliyokuwa nayo ambayo anayatimiza nyumbani kama kioo na mlezi wa watoto wake. Lakini pia watoto jukumu lao ni swala zima la kutii wazazi wao. Kwa hiyo unapotii wazazi, maana yake wazazi wanakuheshimu na kukupenda kama mtoto wao mpenzi mpendwa, na wanakuwa tayari kushirikiana na wewe kama mtoto wao katika hali yote ambayo wewe unakuwa unaweza kuipitia, na wao wanakuwa ni sehemu ya wewe. Kwa hiyo kimsingi swala zima la heshima linaleta thamani ya mtu mahali alipo. Kwa hiyo heshima inapopungua, vitu vingi vinakuwa vinasambaratika. Kwa nini? Kwa sababu mtu anaona kwamba thamani yangu haipo tena, au thamani yangu sasa hivi sio kama ilivyokuwa zamani. Kuna mtu wakati mwingine anasema kwamba wewe bwana ni kama greda tu, ukishamaliza kulima barabara basi hilo greda haliruhusiwi tena kupita kwenye hiyo barabara. Hapana, familia ni taasisi ambayo katika hiyo watu wanajifunza maadili mema. Kwa hiyo tunaposema nguzo tano za maadili ya kifamilia ni pamoja na heshima, ambayo hiyo ndiyo inawafanya watu kujisikia wako salama, kujisikia vizuri na kujisikia kwamba wana thamani katika familia.
Hiyo ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili ni uwajibikaji. Uwajibikaji. Sasa kwenye uwajibikaji kuna mambo mengi. Unawajibika kwanza kama mwanafamilia, kwa mfano baba kama kiongozi wa familia kuhakikisha kwamba familia imepata mahitaji, chakula, malazi, mavazi, ni uwajibikaji. Lakini pia swala zima la malezi ya watoto ni uwajibikaji. Watoto wanakwenda shule ni uwajibikaji. Sasa swala la uwajibikaji kwenye familia lina muinvite ama linamwalika kila mwanafamilia kuweza kuparticipate ama kushiriki kulingana na situation au kulingana na hali yake jinsi aliyokuwa nayo. Kwa mfano sawa, baba ni head of the family, baba ni mtafutaji kwa ajili ya familia, lakini tunashuhudia siku hizi inaweza ikatokea mama ana uwezo labda kifedha zaidi kuliko baba ama ana kazi nzuri zaidi kuliko baba. Kwa hivi mama unakuwa invited kuweza kushiriki asilimia nyingi kwenye familia kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Unaweza kusuggest kwamba mtoto anaenda kusoma mahali fulani ama shule fulani. Wakati huo labda baba yeye hana uwezo wa kutoa hizo fedha, lakini kwa kuwa mama anafanya kazi anapata huo mshahara ambao unaweza ukawezesha mtoto huyo akasoma hiyo shule, ndio anaweza kufanya, na wanafamilia wote wanaona kabisa kwamba kinachofanyika ni uwajibikaji wa mama katika familia. Lakini kubwa sana, mama kama mlezi wa watoto ni mama ni mtu mnyenyekevu, mtu mwenye upendo. Kwa hiyo kama mlezi wa watoto ni wajibu wake kuhakikisha kwamba hawa watoto wako vizuri, hawa watoto wanaoga, hawa watoto wanapata chakula, hawa watoto wana mahitaji mengine yote ya kawaida, kwa kushirikiana na baba katika familia. Kwa hiyo swala la uwajibikaji ni swala muhimu sana, na katika hiyo ndio inaleta tafasiri nzuri kabisa kwamba kweli, unajua uwajibikaji unasababisha watu wanajisikia kuna kujali kwamba kama ni mahitaji yanapatikana, kwa hiyo ina maana mtu huyu wewe unafanya kazi kwa bidii zako zote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale watu ambao uko nao katika familia, kama wewe ni baba au mama, wale watu wote na watoto wanapata mahitaji yao. Kwa hiyo uwajibikaji wako wewe unasababisha watu waweze kujisikia kwamba ni salama. Lakini pia watoto katika familia ni lazima wawajibike. Kuna kitu watu tunaita home economics, uchumi wa familia. Kuna shughuli ndogo ndogo ambazo zinaweza zikafanywa na watoto kupunguza gharama fulani za kimaisha nyumbani. Mathalani tuseme kwamba kama ni watoto wakubwa, kusafisha uwanja, kusafisha nyumba, kupanga vitu ndani ya nyumba, kusafisha vyombo, kama kuna vitu vingine au mifugo pale nyumbani, kuku, bata, ndege fulani, ng'ombe, mbuzi, watoto wanawajibika, wanapaswa hasa kuwajibika kuangalia. Na hapa kwa mtindo wa malezi ni muhimu sana tukakazia kwamba wazazi ni muhimu sana kuwa makini katika swala hili, kwa sababu kuna nyakati ambazo kwa mfano kama kipato kiko nyumbani, kuna watu wanakuwa wanaajiriwa kufanya zile kazi. Kwa hiyo wakati mwingine watoto wanakosa nafasi ya kujifunza kufanya vile vitu moja kwa moja. Kwa hiyo hata kama kuna mtu ameajiriwa yupo nyumbani kwa ajili ya kufanya kazi zile, si dhambi mtoto wako kushiriki kuzifanya yeye moja kwa moja, kwa sababu kwa kufanya hivyo anajifunza uwajibikaji moja kwa moja. Lakini mtoto huyu wewe kama ni mwanafunzi kwa mfano, wazazi wako wamekutuma kwenda shuleni au wamekupeleka shule kwa ajili ya kusoma kwa bidii ili uweze hatimaye kufanikiwa kufikisha ndoto ile ambayo wewe unahitaji, ambayo unaiendea katika channel ya masomo. Kwa hiyo wazazi wanakusupport ukiwajibika hivyo, unafanya vizuri, unasahihishwa huko shuleni, unafanya vizuri masomo yako, na unapofanya vizuri wazazi wanafurahi sana, wanaona kwamba wewe katika utoto wako unawajibika sahihi inavyopaswa na kuhakikisha kwamba mambo ya nyumbani yanaenda vizuri. Wewe kama ni mtoto mkubwa miaka kadhaa hivi, wewe unaweza ukampunguzia kazi mzazi wako, baba mama, unawafulia nguo, unanyoosha nguo zile, wazazi wanafurahi, wanaona kwamba wewe ni mtoto ambaye unawajibika na uko tayari siku za usoni kubeba majukumu fulani, ama ya kwako mwenyewe katika familia yako ama ya familia yako. Hata wakati mwingine inapotokea labda wazazi hawapo au wako wanaendelea na shughuli zingine, wewe unaweza ukawajibika vizuri sana. Kwa hiyo swala la uwajibikaji ni nguzo muhimu sana katika familia ambayo inajengwa kuwa familia imara. Jambo lingine la nguzo nyingine ya tatu Tunasema kwamba ni wazi katika familia. Wazi. Familia ni lazima iwe wazi kwamba mnakutana, mnazungumza masuala mbalimbali ya familia, ni kitu gani tunafanya, bajeti zikoje, kushirikishana katika familia. Kwa hiyo swala la uwazi ni muhimu. Kama mtoto unapitia hali fulani ambayo ni ngumu katika maisha, labda marafiki zako hauendi nao vizuri, ama ni kijana ambaye uko kwenye wakati labda wa kupata mchumba, unapitia situation ambazo zinakugharimu ama situation ambazo unaona haujisikii kuwa salama, zinaweza zikakusababishia hata mdororo wa ubongo wako kufikiri vizuri. Sasa wewe unatakiwa uwe wazi kwa wazazi wako ili wazazi wako waweze kukusaidia vizuri. Lakini pia baba na mama nyakati nyingine kubadilishana mawazo na kujua nini kinachoendelea huko maofisini, kwa nini shughuli labda zinakuwa na changamoto fulani, mnapeana neno la faraja. Kwa hiyo swala la uwazi ni swala muhimu sana. Lakini pia kwenye hili swala la uwazi kuna linaenda mbali pia, hata linaonyesha mipango ya familia, mipango ya familia. Vile vitu ambavyo familia inanuia kuvifanya havitakiwi kuwa ni jambo la mtu mmoja au ni jambo la mama tu, wewe umepanga tu kutekeleza mambo yako bila wanafamilia wengine kujua, au baba tu unafikiria kufanya jambo fulani bila wanafamilia kujua. Kimsingi unaweza ukawa unafanya jambo zuri sana, lakini kunapokosekana na uwazi, baadaye tafasiri yake inakuwa ni tofauti katika familia. Kwa hiyo kama kuna kitu biashara fulani inataka kufanywa na wanafamilia mnazungumza, uzuri wa hii ni kwamba kila mmoja ana feel kuwa involved and participating, yani anajisikia kuwa ameshirikishwa na ni mhusika moja kwa moja. Kwa hiyo kama jambo fulani linakuwa liendi vizuri, maanake ni kwamba hakuna wa kumnyoshea kidole, kwa sababu watu wote walishirikishwa na watu wote walihusika. Kwa hiyo kikija kizuri wote wana celebrate, kisipokuja kizuri wote wanahuzunika kwa pamoja, ama wanafamilia wote wanahuzunika. Kwa hiyo hiyo ni nguzo ya tatu muhimu sana ya familia. Nguzo ya nne ambayo tutaenda kuiangalia ni swala zima la uvumilivu, swala la uvumilivu. Unafahamu kwamba si mara zote katika familia mambo yatakuwa yameenda yamenyooka. Kuna kipindi grafu ya familia ama grafu ya maisha ya familia inaweza ikachange. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba mnaweza ukawa watu ni wazima, ikatokea mmoja kati ya hao watu wanafamilia ni mgonjwa au ni dhaifu. Inaweza ikatokea kwamba kulikuwa na kipato fulani familia inakipata, kuna nyakati inaweza ikafika kile kipato kikashuka. Sasa swala la uvumilivu ni pamoja na kuona kwamba kuna sababu ambazo zinasababisha nyinyi kama wanafamilia kuendelea kuwa pamoja, upendo na mshikamano, hata kama familia inapita katika wakati mgumu. Kwa hiyo swala la uvumilivu ni pamoja tu na kujua kwamba haya mapito ambayo familia inayapitia ni mapito ambayo kuna nyakati ambazo Mungu atawasaidia wataweza kuvuka. Kwa hiyo swala la uvumilivu ni swala muhimu sana. Mimi nimeona kwamba na sisi wote ni mashuhuda kwamba kuna nyakati ambazo inaweza ikatokea watu walikuwa naishi maisha fulani mazuri sana, lakini ghafla wale watu labda kipato kikashuka ama biashara zikaharibika. Kwa hiyo mwisho wakajikuta kwamba wanaishi kwenye maisha ambayo somehow tunaweza tukasema ni miserable. Lakini katika hayo unaona kabisa kwamba kuna familia zingine wanaendelea kuungana na kushikamana kwa karibu sana, lakini familia zingine ikitokea mazingira ya namna hiyo, unaona kabisa kwamba zinakuwa kama ni sababu ya kutengana. Sasa pale ndipo ambapo tunasisitiza kwamba swala zima la familia ipo kwa sababu Mungu amependa iwepo na mambo fulani yatokee katika familia. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine nasikia kwa wale ambao huwa wanafunga ndoa kanisani, unaambiwa katika afya na katika furaha, yani tutakuwa pamoja tu, whether ni afya, whether ni furaha, whether ni ugonjwa, tutakuwa pamoja. Kwa hiyo ni muhimu sana familia kuwa na uvumilivu fulani. Mimi nimeona na wewe yawezekana labda umeona familia ambazo zimepita kwenye changamoto fulani labda za kiuchumi, watoto walikuwa wanasoma shule za standard za juu, wakashushwa wakaenda kwenye shule zingine za tunaweza kusema za kawaida, kwa maana hiyo kwamba labda gharama zake ni za kawaida kuwezesha watoto kuweza kusoma, mathalan kwa shule za serikali ambazo tunajua hawalipii kabisa. Lakini mwingine anaweza Akaona kwamba kwa nini hao watu wameishiwa, wamefanyaje mpaka watoto wameenda huko? Hapana, familia inapokuwa inapita kwenye wakati mgumu ni muda ambao uvumilivu unahitajika sana ili kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanaenda. Kuna wakati mwingine hata ndoa tu zinaingia kwenye changamoto tofauti zinakuwepo kubwa, lakini watoto pamoja na wanafamilia wengine wanaendelea kuwa na uvumilivu and consoling one another, ama kupeana matumaini kwamba mambo haya yatafika hatua na yatakwenda vizuri. Kwa hiyo swala zima la uvumilivu ni nguzo muhimu na ya maana sana katika ustawi wa familia. Nguzo nyingine ya tano ni swala zima la usiri, tuseme usiri au maadili ya familia, kitu kama hicho, kwamba kuna vitu ambavyo wakati mwingine huwa wanandoa wanasema niliwahi kuona kuna sehemu moja wakina mama wanajadili kwenye televisheni kwamba baba alikuwa anashindwa kumshirikisha mama masuala yake kwa sababu tu kila anachojaribu kumshirikisha baadaye anakisikia majirani wanakizungumza. Kwa hiyo mama huyu manake alikosa ule usiri wa familia, kujua kwamba mipango ya familia ni mipango ya familia na si lazima kila mmoja aweze kushirikishwa kujua kinachoendelea. Kama mlipanga kununua baiskeli, wewe baba amezungumza, majirani wamesikia. Mnataka kununua pikipiki, gari, kiwanja, majirani wamesikia. Mnataka kufanya jambo, kufungua biashara fulani, wewe majirani wameshasikia kwamba tunataka kufanya kitu fulani. Kwa kweli jambo hilo ni kwamba linakuwa halina mfumo mzuri wa maadili ya familia. Kwa hiyo usiri kwenye familia ni muhimu sana, kwa maana hiyo kwamba kuna maadili fulani ambayo kwenye familia yanapaswa kuzingatiwa kama nguzo imara sana. Na katika hiyo maadili ya familia nimezungumzia usiri katika masuala fulani ya familia au katika masuala yote yanayohusiana na familia, na hapo nizungumzie pia swala la malezi ya watoto. Kuna kanuni mbalimbali ambazo nyumbani mnaweza mkakubaliana au zinaweza kuwekwa kwa ajili ya kusaidia watu kuweza kuwa vizuri. Unajua, kwa mfano kama tunasema kwamba ikifika muda fulani watu wote wawe nyumbani, mageti yamefungwa, taa zimewashwa, au wakati mwingine wanasema kwamba muda fulani ni muda ambao familia itakutana pamoja, itakula pamoja. Ikifika muda fulani watoto wanapaswa waende kuwa wamepumzika. Ikifika asubuhi mapema familia watakusanyika, watasali pamoja. Hizi ni tamaduni na sheria ama taratibu ndogo ndogo ambazo kama familia unajiwekea kwa ajili ya malezi ya watoto, lakini kumbuka kwamba hayo ndiyo ambayo yanamfanya mtu baadaye aweze kuonekana ni mtu anayeishi kwa kufuata utaratibu na kanuni mbalimbali zilizowekwa. Kama hatuwezi kuheshimu taratibu ndogo ndogo hizi ambazo tunawekeana nyumbani, hata tukikuweka wewe kuwa kiongozi katika taasisi, kiongozi wa kitaifa, kiongozi wa mtaa, kiongozi kwenye siasa, bado wewe utakuja kutusumbua sana, kwa sababu yale yote yaliyokuwa yanafundishwa nyumbani wewe hukuweza kuyafuata kwa usahihi na kuyatekeleza. Kwa hiyo swala zima la maadili ya familia ni swala muhimu sana kama nguzo imara ya kuifanya nyumba yetu hii iweze kuwa imara sana. Nakushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu. Naamini kwamba utakuwa umefurahia kipindi hiki na utakuwa tayari kufuatilia kipindi kinachokuja. Lakini sasa nikuombe kwamba kama wewe umenufaika namna hii, chukua muda uweze kushare na wenzako video hii ili na wao waweze kupata hiki ambacho wewe umeweza kukipata. Lakini pia nakuomba uweze kusubscribe ili uweze kwenye hii chaneli yetu ya YouTube na wewe uendelee kuwa sehemu ya familia yetu tunapotoa vipindi uweze kuvipata moja kwa moja. Kila kitu kinaanza na wewe binafsi. Tunasema it begins with you, do your best and God shall do the rest. Asante sana.